Karibu tena mtazamaji wa Fahamu Zaidi Online. Hapa tunajifunza kuhusiana na habari za sayansi, teknolojia ya anga kwa lugha nyepesi sana ya Kiswahili. Nakukaribisha tena katika mwendo wetu wa kutembea katika sayari ya Mars, na leo tutapita katika eneo lingine ambalo tutawenda kugundua vitu mbalimbali vilivyopo katika uso wa sayari ya Mars. Video hii imechukuliwa mwezi wa 6 tarehe 24 mwaka 2022 na muda ilikuwa ni saa 3 kwa muda wa saa za hapa duniani. Ambatana nami moja kwa moja katika safari hii ya kwenda katika sayari ya Mars. Tutatembea katika mazingira yote kama unavyotazama hapo, ni baadhi ya maeneo au ardhi iliyopo katika uso wa sayari ya Mars. Katika dondoo muhimu ya kutambua sayari ya Mars ni kwamba sayari ya Mars ina uwezo wa kuwepo na hewa ya oxygen na pia inategemewa kuwa na hali joto ya sentigredi 224 katika uso wake wa sayari ya Mars. Sayari hii kumbuka, ni ya pili kwa udogo katika mfumo wetu wa jua, na pia katika mfumo wa jua upangiliaji ni sayari ya 4 kutoka katika jua. Sayari hii kama tunavyofahamu iko karibu sana na uso, iko karibu sana na sayari ya dunia, na hivyo kuifanya sayari hii wanasayansi kuitegemea kuwa katika mojawapo ya sayari ambayo inahitajika iweze kuwa na uhai na pengine kutarajiwa kuwa na viumbe hai waliopo katika sayari hiyo ya Mars. Katika pitapita zetu za hapa na pale, wanasayansi walituma chombo cha rovers ambacho kinaweza kupiga video na kuchukua picha huko na kuweza kutuonyesha jinsi ambavyo uso wa sayari ya Mars ulivyo. Na hapo unavyoona, hiyo ni mojawapo ya maeneo ambayo yanaonekana kuwa na miamba kidogo, udongo pamoja na vipande vya miamba ambavyo vinaonekana katika uso wa sayari ya Mars. Kitu cha ajabu ambacho nataka tutazame ni hiki hapa. Kunaonekana kuna kama vipande vya vyuma au ni handaki ambalo lilikuwa limefukiwa chini na baadaye kuweza kufukuliwa na jinsi ambavyo udongo unavyohamishwa na upepo na kuonekana ni chuma ambacho ni kigumu sana kilichoonekana hapo. Inasadikika kwamba sayari ya Mars iliwahi kuwa na viumbe, lakini ni miaka bilioni 4 iliyopita baada ya uumbaji wa mfumo wetu wa jua. Lakini haijakuwa na uhakika kwa sababu jinsi panavyoonekana kama unavyoona ni baadhi ya vitu ambavyo vinaweza kuonekana kwa sasa, na hivyo vitaanza kupimwa na kukadiriwa umri wa maeneo hayo kwa jinsi vilivyokuwa. Sayari ya Mars ni sayari ambayo kiukweli ni mojawapo ya tegemeo sana kwa mwanadamu, na wanasayansi kwa ujumla wanategemea kufanyia mambo yao ya kisayansi huko kwa ajili ya kuweza kugundua vitu vingi katika sayari za mbali na kufanya majaribio ya kibiolojia, na hivyo kuifanya sayari hiyo kuitengeneza na kuwa upya kwa ajili ya maisha ya binadamu kuweza kuishi huko. Kwa majina yangu naitwa Ezra Robert. Hakika utakuwa umefurahi kutazama hapa. Hakikisha umesubscribe